Hello guys, ni wakati mwingine tena, call me Tinesivani. Ungana na mimi katika kipindi chetu pendwa cha Story Page. Usisahau kusubscribe ili kujipatia vipindi mbalimbali kila siku vizuri vya mapenzi, vya tiba asili katika chaneli yetu ya YouTube. Leo nitazungumzia dawa nne za UTI sugu za asili. Nataka mzifahamu dawa nne za UTI sugu za asili kwa hiki kipindi kwa sasa. Kama mnavyojua, UTI ni ugonjwa wa kuambukiza. Unaambukiza kwa njia nyingi sana tu. Kwanza kabisa unaambukiza kwa njia ya mkojo. Mkojo kama sisi wanawake unatupata sana ugonjwa. Umeenda kukojoa, umechuchumaa, mikojo imeruka, basi choo yenyewe kumbe haifanyiwagi usafi wa kutosha. Kwa hiyo zile chembe chembe zinazoruka ni bakteria zinasababisha unaugua UTI, yaani hapo tayari umeshaambukizwa. Na njia nyingine ya kuambukiza ni kuseksi. Kuseksi pia unaambukizwa sana tu magonjwa mengi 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 kama una UTI. UTI inaambukiza kwa kuseksi kwa njia ya mkojo. Mwanamume kile kitendo akifikia hatua ya kupizi huwa kama hana UTI, maana ile kupizi anakusanya uchafu mwingi sana zile shahawa zake. Na maana mnashauriwa kutumia kondom au kabla hamjafanya chochote inatakiwa mcheki afya zenu ili kujua mnaaminiana au la. Lakini sasa hivi dunia imeharibika sana, watu wanafanya hivyo hivyo, wanaenda hivyo hivyo, inakuwa cost mwishoni kabisa. Kwa ni vizuri kucheki afya kabla ya kufanya chochote kile, hata kama mtu unampenda, hata kama ni mtu ni mzuri kiasi gani, usitakiwe kumwamini 100% tena hususani kuhusu jambo la afya. Hatuamini sana ko na wasi sana. Na UTI ikikomaa katika mwili wa binadamu husababisha madhara makubwa sana, kama mfuko wa kizazi utafungwa, yani utajifunga, na inasababisha kansa. Pia UTI inasababisha fungus ya kike, fungus ya kike katika uke wa mwanamke ndio inasababisha hivyo vitu. Kwa kitaalamu nashauriwa baada ya mwezi mmoja tu, mwezi mmoja, mwezi wa pili ukapime, mwezi mmoja, mwezi wa pili ukapime. Ndo kiafya tunashauriwa na kitaalamu pia tunashauriwa hivyo. Kwa hiyo leo nitahitaji uzijue dawa ngapi? Dawa nne za asili za kutibu ugonjwa wa UTI sugu kabisa bila hata kusumbuka kwenda hospitali. Ya kwanza kabisa ni mchaichai. Mchaichai ni kiungo pia cha chai, kinapendezesha chai yetu, kina ladha nzuri. Lakini mchaichai pia ni dawa mbalimbali ya ugonjwa mbalimbali, yaani ugonjwa mwingi tu. Namna ya kutumia mchaichai: chemsha mchaichai wako ndani ya nusu saa, weke maji mengi, hakikisha mchaichai unakoza, yaani unakoleza kabisa rangi. Weka mchaichai mwingi sana katika sufuria lako, hata maji weka lita 5 ndio itapendeza zaidi. Fanya kama dozi kwa kutwa, unakunywa kila kutwa, ukikaa tu kidogo unakunywa.
Yangu. Asante.